Hivi
Yes mzee.
mjukuu wangu, Nafurahia venye umefika hapa na leo umefika mapema kabisa.
Yes mzee. Asanti. Haya, nashukuru.
Unanifurahisha sana.
Ndio.
Mjukuu wangu, kitu ingine unanifurahisha.
Naam mzee. Ndio.
Imani yako iko juu.
Asanti sana. Lazima.
Jipigie makofi kwanza. Mjukuu wangu unanifurahisha sana.
Haya, asanti, nashukuru mzee.
Lakini kuna tatizo.
Eh.
Kuna vitu ziko kwa shingoni mwako.
Ndio.
Hizo ni kama alama ulikuwa unataka kunyongwa.
Na sikusikia, lakini nilikuwa nasikia vitu zimeninyonga, sauti haikukua.
Ulisikia hadi sauti ulipoteza?
Ndio, nilipoteza.
Ilipotezwa kabisa.
Ndio.
Unaona hizo alama?
Ndio, alama nasisikia hata nikishika hivi ni kama nilikuwa na gwaro na kuja refu.
Hadi kukunywa maji ni shida.
Ndio, hata kumeza mate.
Lakini usijali kijana wangu.
Ndio.
Tutaweza kukusaidia vizuri sana.
Ndio.
Alafu,
Yeah.
unajua kwa nini uliponea?
Ndio. Sijui.
Kwa sababu ya kusaidia watu.
Yeah.
Umesaidia watu vizuri sana.
Ndio, nashukuru.
Na hiyo ukarimu wako, hiyo ndo imeweza kusaidia.
Ndio. Haya, asanti.
Kama si hivyo, ungeweza kuangamika kabisa. Vita zingeendelea kuwa nyingi na pia Mama Western aweze kukufumania.
Kai.
Haya. Lakini usijali mjukuu wangu.
Ndio.
Usijali.
Ndio.
Kwa hapa na wewe na lazima takusaidia kabisa.
Asante sana.
Mjukuu wangu.
Yes mzee.
Haya ya, kuna kitu ingine nimeoneshwa.
Ndio.
Haya ya. Ha. Hebu toa hiyo shati.
Shati yangu?
Toa hiyo shati yenye umevaa.
Nimetoa.
Karibia hapa.
Nimekaribia.
Haya ya. Unaona hii ni nini yenye kwa katikati hapo ya roho?
Kai, niko na alama mbili.
Unaona hizi ni nini?
Nimegwaragwarwa.
Unaona inataka kushika hadi roho?
Ndio.
Unajua hizo ni nini?
Hasijui.
Hizo ni alama. Mama Western aliweza kuwekea.
Gai! Ashindwe.
Alikuwa anataka kufanya kitu moja.
Shindwe.
Kutoa kafara.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Ya.
Ashindwe.
Ha.
Ashindwe.
Hii roho yako ingeenda.
Gai.
Mjukuu wangu, hii roho yako ingeenda.
Yes.
Lakini Mwenyezi Mungu angeweza kuitikia.
Ndio maana nimekuwa nikiota ndoto mbaya mbaya.
Ndio kwa maana hizo ndoto ulikuwa unaona ni kama umechukuliwa, umepelekwa kwa bahari katikati, alafu unashindwa penye unaweza toka.
Ndio. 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 Ah.
Ni hizo. Haya mjukuu wangu, si ile siku uliota ukiwa katikati,
Jesus. Yes mzee. Ndio.
umezungukwa na watu wamevaa nguo nyekundu, ama ni uongo?
Ni kweli. Ni kweli nilikuwa nimeota.
Unajua hizo ni nini?
Hapana, sikukuwa najua.
Hizo ni mapepo zilikuwa zinataka kuchukua.
Au. Woo. Jesus.
Lakini imani yako iliweza kusaidia.
Aki naomba Mungu. Aki mzee nakushukuru sana, umenisaidia. Umenisaidia sana. Umenisaidia sana sana. Na kumpata Lucky na kuokoa na wale watoto. Aki nashukuru sana.
Sijali, sijali mjukuu wangu.
Ndio. Ndio.
Naona watoto tumeokoa.
Ndio.
Hao. Nataka sasa. Nataka kulipia wawili school fees
Ndio, asanti.
na kuwanunulia mavazi za shule ndio waweze kurudi shule.
Asanti sana.
Hawa watoto wawili ni yatima, hawajiwezi, na lazima niweze kujua venye watarudi shuleni.
Ndio. Ni yatima. Ndio. Asanti sana.
Na pia kama kuna mafans wanaweza saidia hao wengine, watoe hata dhabihu kiasi ile kidogo ya kusaidia mtoto aweze hata kulipiwa school fees ama hata kununuliwa mavazi za shule ama kununua tu vitabu ama kalamu ya kuandikia ama kiatu.
Ndio. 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 Aki asanti. Ndio. Ndio.
Yes.
Hiyo wataweza kuwa wamemsaidia sana.
Watakuwa wamefanya kazi mzuri. Ndio.
Ama unga. Kwa sababu hao watoto venye walikuwa huko na Mama Western, walikuwa wananyimwa chakula.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio maana nilikuwa naona Lucky anakula kama anakula sana. Anakula, unajua nilikuwa naona anakula ananiambia tumbo, tumbo. Ni venye kama alikuwa ananyimwa chakula. Lakini
Unajua walinyimwa kwa nini? Mama Western alikuwa anataka wakunywe damu za watoto wengine wenye ameweza kuwatoa kafara. Lakini watoto kulingana na ile maombi yetu na imani yako ilikuwa inawazuia wasiweze kukunywa hiyo damu. Sasa ilikuwa inawalazimisha wakae njaa. Sasa tukipata fan mwenye ataweza kuwasaidia hata kama ni unga, mtoto mmoja aweze kukula, hiyo itakuwa imesaidia sana.
Ndio. Ndio. Oh, na umesema kama kuna wale wawili ambao watajitokeza tu kuwasaidia hata kulipa school fees kwa wale watoto mayatima.
Watakuwa wamesaidia sana.
Sasa kuna wanakusikiza hapa ndani. Na wanakusikiza na wamekusikia tu venye umeongea.
Wasaidie watoto wetu.
Ndio.
Hawa watoto wanataka kusoma sana.
Wanataka kusoma.
Wengine wanataka kuwa madaktari.
Ndio.
Wengine wanataka kuwa pilot.
Ndio.
Na wasipopata usaidizi, wataangamia.
Ndio. We, ngumu.
Sasa tukipata mafans mmoja wawili, wataweza kuwasaidia.
We.
Pia kama ni vitabu za revision, waweze kujaribu kurevise.
Ndio. Haki Mungu ni mwema.
Kwa sababu wamekuwa huko sana kwa Mama Western.
Ndio.
Hadi ile siku shule ilikuwa inafunguliwa, hawakuweza kuingia.
Oh.
Lakini saa hizi
nakwambia mzee, tumeng'ang'ana na nakushukuru venye umeng'ang'ana. Mungu akubariki sana kwa ile kazi ambayo mzuri umenifanyia, hata sijui nikupea nini. Na kuna watu wengine umesaidia sana. Watu hawana ndoa. Watu wanalia huku nje. Wengine watoto wao wanakataa shule. Wengine wanasema ndoa zimekataa. Wengine wananyang'anywa mashamba. Yaani watu wako na shida mingi, wengine hawajailipwa mshahara zao. Mzee, kuna hao baadhi ya watu wamekufikia, wanashukuru sana.
Naelewa hiyo maneno yote, mjukuu wangu.
Naam mzee.
Hizo ni shida kubwa sana.
Ndio.
Lakini wakiwa na imani, tutaweza kuwasaidia.
Ndio. Amen.
Kijana wangu.
Yes mzee.
BonVee.
Yes.
Lakini wasijali. Kila kitu itakuwa salama.
Ndio.
Mjukuu wangu.
Yes mzee.
Vaa nguo.
Nivae nguo.
Vaa nguo.
Wewe kwani BonVee uko uchi mbona? Shida ni gani?
Vaa nguo mjukuu wangu haraka.
Acha nivae.
Sara.
Yes mzee.
Sara.
Yes mzee.
Saa hii ndo unafika?
Eh, niko.
Saa hii ndo unafika?
Niko mzee.
Sijakuuliza kama uko, saa hizi ndo unafika?
Eh.
Ha? Ulikuwa wapi?
Venye mzee alikuita kitambo.
Sasa si unaelewa tu shughuli. Sasa ni venye pia mimi Sasa kwa sababu mbona hujakuja na Lucky ama ameenda shule?
shughuli.
Ulishamjoinisha?
So kwanza usikie chenye mzee anakuambia kwanza.
Si hata pia mimi naweza kuuliza.
We Sara.
Yes mzee.
Unajua unatukosea sana.
Aje?
Ha?
Mzee anasema aje?
We Sara.
Yes.
Hizo ni mavazi gani unavaa?
Kwani tena niko vibaya?
Unauliza?
Haya. Umeanza kuteleza tena.
Sara, venye ulikuwa umeambiwa umekaa mzuri, mbona hutaki kutii manani?
Acha basi mimi nirudi huko niwawachanisha.
Usijaribu kurudi.
Sasa ulikuwa umekuja kufanya nini kama unakuja ukiwa na hizi nguo shwari?
Sasa mimi kama nimekuja tu haraka haraka, wewe na unaniongelesha aje? Mimi nawachanisha.
Sitaki unijipanishe kwa mzee. Na ukicheza.
Usijaribu.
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 Kaa huko, simama huko.
Simama huko kando.
Si simama huko. Penye mzee
Sasa nikisimama hapa kwani penye niko hanioni?
Simama huko.
Wacha kuwa rude.
We Sara.
Yes mzee.
Unajua unatukosea sana.
Aje kwani? Mbona mzee anabakingi tu kusema nashindanga kumkosea?
Sasa unaona
Mbona unashinda ukibadilisha vile vitu tulikwambia? Nashindaga nikikuonya hii mavazi.
Mzee, mimi niko sawa. Kama Nitaki kama nitaki kwa mission yake na sianikataze tu mimi.
Nashindaga nikikuonya na hii mavazi,
Acha kuongea hivyo.
lakini hutaki kusikia.
Sasa unataka niongee aje?
Na naona uko na kiburi, saizi umemea kiburi sana. Na hiyo kiburi yako hatutaweza itikia.
Mbona hujakuja na wale watoto?
Wewe ni watoto unaona ama ni mavazi? Unasikia chenye mzee anakuuliza kwanza?
Wewe unauliza watoto, na hiyo siku uliweza kuwaona alafu ukaenda. Ha?
Sasa mzee, mimi ningefanya aje? Si mimi sina place pa kuwapeleka. Nilikuwa nikae hapo, nisimame hapo nikifanya nini? Na walikuwa washapatikana.
Mbona ungekaa? Mbona ungekaa kama BonVee?
Mbona huwezi heshimu mzee? Mbona unakuja mbona unakuja na hizo nguo hapa?
Bana, unanigombanisha juu unajua niko na relation, waacha kunigombanisha.
Kila siku kila siku tuko kuna siku kila siku tukikuja hapa kwenye mission unakuja na hizo nguo mbaya mbaya.
Unajua niko na sasa unataka kulia.
Kwa nini unataka, kwani nani unataka kuona hapa kwenye mission?
Nimekwambia acha kunigombanisha.
Mbona unakuja na hizo nguo hapa?
Naweza beba Lucky wako na nimrudishe kwa mama Western.
Haya, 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 haya.
Ushindwe kabisa. Mbona unaongea vitu kama hizo?
Haya, haya, haya.
Hapa ni mzee, mbona anaongea vitu kama hizo hapa?
Haya, haya, wewe. Sara.
Sasa mbona unataka kuanza kunigombanisha mbele ya mzee?
Wewe Sara.
Hata una heshima wewe.
Sara.
Una heshima wewe, mbona unakuja kama umevaa hivyo mbele ya mzee?
Ah, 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 ah. Ah, ah.
Aki mbona mzee huyu Sara, mbona anakuwa mambo ngumu?
Wewe si upate sasa mbona unataka naweza beba huyo Lucky wako na nikarudisha huko,
Ah, ah, Sara.
Ashindwe hivyo kumaanisha hakukuwa na furaha venye mtoto amepatikana.
sikudanganya.
Sara.
Sasa nitakosaje kufurahia? Nimekwambia wacha kunigombanisha, acheni nitaweza msukuma huko huyu mzee, sikudanganye.
Sara. Sara.
Wewe cheza na mimi.
Sara, wacha kucheza na mzee.
Sara.
Guy.
Sasa unabebea kwangu hasira.
We unaona ni kama shetani amekuingililia.
Shetani mgani wa kutoka kwako?
Ni kama umeingililiwa na shetani na uko na kiburi, si ndio?
Ha, Sara.
Sema.
Hiyo kiburi yako nitaweza kuiondoa. Na naona bado hauniheshimu mimi mzee. Na nitakupiga kichapo yenye hutawahi sahau maisha yako.
Unacheka? Kwani tuko kwa klabu anacheka?
Ha. Haya.
Klabu wewe mwenyewe ndo unanipelekanga kwa.
Ha.
Nimekwambia ukinijibizana vibaya BonVee nitabeba huyo Lucky wako na ule mtoto wote wenye mlipata na nirudishe huko kwa mama Western na nimwambie awapeleka hata sijui
Ha. Ha. Na usijaribu kuongea hivyo.
Ashindwe, wewe ndio utaenda
awapeleka wapi.
Usijaribu.
huko.
Unanikemea wewe, unanikemea.
Unakumbuka ushindwe katika jina la Yesu. Na hiyo mdomo wenye unaongea rudisha mahali umetoa. Mbele ya mzee. Mzee ujui kumbuka venye mzee, usicheze na mzee Koko, usicheze na mzee.
Si ni nyinyi ndio mmeanza na mdomo. Sasa si mimi ndo nafika saa hii na kuuliza watoto wako wapi? Ngoja.
Mimi nimenyamaza, nasikia venye mzee anaongea.
Mimi hakuna cha kunyamaza. Ni mimi ndo nimewafika hapa hivi na wauliza watoto wako wapi?
Hapana, hizi ni mavazi gani umetuvalia?
Mi niko sawa, kwani niko uchi?
Hizi ni mavazi gani?
Niko uchi.
Hizo ni mavazi gani?
Ha? Kama hutaki kuvaa nguo za heshima, heri utembee uchi.
Kai, unasikia? Mzee atakutembeza uchi, cheza.
Haya.
Atakupiga kichapo ya kutembea uchi.
Wewe.
Anitembeza uchi watu waone. Mi sina haja. Kwani niko uchi?
Unasikia venye anaongea na kiburi?
Nasikia hii kiburi yako.
Niko uchi venye niko hivi.
Wacha nikwambie, Mungu mwenye ako juu mbinguni anakuona Sara.
Hii kiburi yako.
Ule Mungu
Hiki.
Okay, ni sawa kama nitaki kwa mission ama basi acha niende nibadilishe. Nyi mbaki
Usijaribu kutoka.
haina haja, haina haja tunakaa tunaongea kitu moja, mzee anakutii.
hapa. Boni, nyamazisha mdomo. Naweza watandika na hii kiboko, si wadanganyi. Nyamazisheni, nyamazisha
Hai,
Haya.
mdomo.
Gai, Sara, nini umeingiliwa na pepo?
Haya.
Pepo gani?
Haya.
After kwa
Sasa si mimi nafika saa hii nakuuliza, Lucky yako wapi?
mzee alikununulia dela ngapi?
Umemjoinisha shule? Wewe hutaki kunijibu.
Mzee alikuletea dela ngapi?
Nitashinda na dera mbili peke yake kwa mwili.
Kwani mbili, si hata hiyo ingine unaweza toa na uoshe na ubadilishe.
Nisibadilishe. Kwani tuko kwa 19th century?
Mbona kwa mission unakuja kwa
Si ndo nakuuliza kwani tuko 19th century?
Ah, Sara.
Yes mzee.
Hii kiburi yako nitaizima. Ukiendelea hivyo kujibishana na sisi, tutaweza kukuzimisha hiyo kiburi yako.
Mi kitu nafanya haina haja yani tuongeongee mambo mingi hapa. Nyi bakini hapa hivi. Endeleeni basi mission. Juu kama watu wenye wanataka wasaidie, muwasaidie tu.
Hapana. Hapana.
Mimi acha nitoke niende. Juu sasa hakuna kitu nafanya hapa. Nafanya nini kama mnitaki na mavazi yangu? Niende wapi? Na ni mimi Boni, kumbuka ni mimi ndo nimekusaidia. Enyewe mtu nimesema nyamaza, nyamaza kwanza.
sasa? Kwani unaweza saidia mtu na ukuja venye unaanza kumsusulia kutoka juu ya kichwa?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Ni mimi, kumbuka Boni ndo nimekusaidia. Ndo huyu mzee akakusaidia.
Pia wewe si umesaidiwa?
Mimi nimesaidiwa na nini?
Mzee alikutoa nani? Alikutoa nini?
Nimesaidiwa na nini?
Mzee alikutoa nini? Wakati ulimjibu vibaya Sara, kumbuka mzee alikutoa nini? Wacha nikwambie, binadamu sahau, lakini Mungu ako mwenye ako juu mbinguni asahau.
Hata pia wewe binadamu usahau.
Ah.
Mzee alikutoa, mzee alikupiga kichapo.
Hapana, acha kugombana na mimi, na mimi sitaki kubishana. Na mimi kitu sitaki ni tubishane hapa hivi. Na to make the matter worse, unabishana mbele ya mzee.
Ni mavazi ndio inanikasirisha. Hii ndio imetukalia ngumu kumpata Lucky kwenye mission.
Sara.
Na si ulishampata?
Sara.
Sasa kama nilishampata uvalie vibaya.
Ah.
Sikia kwanza chenye mzee anasema.
Sara,
Yes mzee, sema.
mbona kufuata maagizo kama BonVee ni ngumu kwako?
Sasa nipate maagizo azinaje? Si mimi niko sawa, kama nikufika nimeshafika, nataka mission ifika. Hata ulikuwa mnasema tunaenda kwa mto sijui kufanya nini.
Ah,
Mi sioni, tumesimama, tunagombana.
ni swali nimekuuliza.
Sasa tunagombana nini?
Sikiza swali zenye mzee anakuambia. Sikiza venye mzee anakuambia.
Ni swali nimekuuliza.
Unaenda wapi? Sasa unaniacha hapa hivi na mzee.
Nimekuuliza swali na nataka jibu. Sitaki maneno nyingi. Mbona kufuata maagizo ni ngumu kwako?
Kufuata maagizo gani mzee? Mi nilikuwa najua tunaenda mission, tunaenda huko penye walikuwa wamesema. Tunaenda kutoa zile vitu. Sasa mimi sioni. Tunaenda huko kwa shamba kutetea sijui shamba ya nani. Mi sioni. Tumefika hapa hivi tunaanza kugombana. Sasa kama mnitaki kwa mission si mseme.
Hebu sijaribu kuongea hivyo. Sijaribu. Sijaribu tena kunirushia mdomo yako. Naweza kufanya ukuwe bubu
Sasa mbona unifanye nikuwe bubu? Wewe una wajukuu mzee.
kwa sababu ya kunirushia hiyo mdomo kubwa. Usijaribu tena kunirushia hiyo mdomo.
Sasa mbona unataka unilaani? Wewe una wajukuu.
Ha. Niko na wajukuu na wewe ni mjukuu mmoja wangu na BonVee pia ni mjukuu wangu, lakini naona BonVee anafuata maneno, lakini wewe hutaki kufuata maneno.
Si nimefuata mzee, nimefika venye mlikuwa mmepanga jana, tunaenda kufanya vitu fulani 1 2 3. Sasa tena mimi kufika, huyu Boni, huyu mjukuu wako anaanza kunigombanisha na tunagombana mbele yako. Sasa mnataka mi nifanye aje? Nitafanya aje ndo mission muone niko sawa kwa mission?
Hapana, hii mavazi ndio unaweza kwenda kusaidia watu nayo. Hii mavazi ni ya watu kwenda kusaidia watu.
Mzee, si ni wewe ndo unasaidia watu, si mimi. Ama pia imani yangu inasaidia.
Pia tukiwa hapo tunaweza. Umoja ni nguvu. Ama hujui hivyo?
Najua.
Unajua ukienda hivi mbele ya watu utafukuzwa. Ama hujui hivyo?
Najua.
Hii ni kutangaza usherati, ama hujui hivyo?
Si lazima, si eti ukivaa mzee nguo fupi unakuwa na usherati.
Hapana. Hiyo ni roho ambayo umeanza kutengeneza. Hiyo ni roho ingine na sitaki hiyo roho.
We, sasa hizi ni gani? Na BonVee naye ameenda ameniacha hapa hivi peke yangu. Na ambona BonVee alikuwa hana t-shirt juu nikimuuliza yeye hata niambia. Shida ilikuwa ni nini?
Ha. Sijali. Sijali. Wewe umetuma hata mipango yetu yote iishe.
Nime?
Tulikuwa tunataka kupanga hapa mipango vile tutasaidia watu. Hao wenye shamba wamenyang'anywa, hao wenye wako na vita za familia, hao wenye watoto waendi shule. Lakini wewe umekuja hapa kuharibu mipango yetu.
Ah, sasa mimi nimeharibu aje?
Lakini hiyo kiburi yako ndio inatuma hata hii safari tusiendelee.
Na si basi simuache. Kwani basi ni lazima muende safari? Acheni tukae vizuri ndio tupange.
We,
Ni nini wewe nao tena ushafika?
wacha kuongelesha mzee hivyo.
Nimekuuliza saa zile. Ni nini imefanya ulikuwa umetoa t-shirt? Hujanijibu.
Kama unafika mapema, unafika. Mzee akisema ni kufika mapema, ni kufika mapema.
Hapana, hakuna cha kufika.
Ama ni aje mzee?
Unaona?
Hivyo ndo nasema kama ni mapema nafaa kufika hapa.
Si ndio? Mapema. Na
Mimi ni mzee kukushinda na nimefika hapa mbele yako.
Najua, mi sijakataa. Sasa si mzee ndo inafaa tangulia ombee mission?
kwani mzee ndio mzee ni mdogo?
Hapana.
Mzee ndio anafaa kufika ama ni wewe unafaa kufika wa kwanza?
We Boni, by the way uko na mdomo na mimi sipendi hiyo mdomo yako. Kama ni hivi, nimekwambia nitabeba mtoto wako na nimrudishe kwa mama Western.
Wewe ndio uko na mdomo. Fanya ashindwe.
Hivi walai, we nikemee.
Okay, ni sawa.
We nikemee, unanikemea kwa nini?
Wacha mbona nakukemea ushindwe.
Wewe unanikemea nishindwe sasa aje?
Hiyo pepo yenye imekuingia, hiyo pepo ambayo imekuingia, sitaki hiyo pepo yenye imekuingia.
Hakuna pepo yenye imeniingia.
Hiyo ni pepo imekuingia.
Nimekwambia kama if possible iko hivi, nitabeba mtoto, nitabeba mtoto wako.
Mbona na hiyo uko nako?
Uru lolote lenye mzaa alipata nitabeba na nipeleke huko.
Ushindwe. Ushinde katika jina la Yesu. Ushinde katika jina la Yesu.
Walai, ungoja utaona.
Ushindwe, ushindwe.
Unijui.
Na mbona unataka kufanya hivyo?
Nimekwambia unijui, utanitambua.
Ama uko na hiyo ni furaha uko nayo?
Hapana, hakuna si furaha. Wewe venye unanibebea mdomo mbele ya mzee ni vizuri.
Si wewe ndio umekuja kama umevaa vibaya.
Imagine hadi mpaka sasa nimekuuliza nitabaki kwa dera mbili ama mnataka nitoe nguo nibaki uchi?
Mzee si yeye ndiye amevaa vibaya. Eh. Sasa kama ukitembea uchi ni shauri yako, si ndio?
Kama unaona huwezi fanya, mwezi fanya mission na wewe toka uende.
Si ndio? Wewe ndio nataka.
Kwanza hata wewe ni mwanaume enda ulee, hata sisi tufanye mission.
Hapana. Sasa utafanya na mzee mission hivyo?
Eh. Ah.
Unataka nani akuone kwenye mission?
Mzee mwenyewe amesema aje? Si uache mzee atoe conclusion. Kwani wewe ndio unatoa conclusion?
Hapana. Wacha kuongea.
Hapana, mimi ndo nakuuliza.
Mzee, mimi niko na imani na naomba Mungu sana.
Wewe acha. Unajuaje uko na imani?
Mimi niko na imani.
Mzee amekuambia.
Mimi niko na imani. Mzee amesema mimi niko hata kama mzee
Nimekuuliza tu vizuri. Ni nini shida, ni nini imekuwa ulikuwa umetoa? Hutaki kuniambia. Kwani kuna shida gani?
mpaka kama ukuji kama umevalia nguo mzuri.
Ah. Naweza toka hapa na niwaache basi nyinyi wenyewe mumalize, ninyamaze nini?
Nyamaza. Wacha kuongea mbele ya mzee hivyo.
Na pia wewe unyamaze.
Mbona usinyamaze? Mbona unataka kubishana mbele ya mzee? Na mzee alikukataza usivae nguo mbaya.
Si uache mzee aongee.
Sina kwambia mzee si ndiye alikukataza usivae nguo mbaya.
Sijakataa, mzee alinikataza hadi akanipea dera. Nitabaki na dera mbili peke yake. Hiyo inaweza make sense.
Sasa kwa TV ukikuwa bure bila nayo, ulikuwa umeziona wapi? Ukiuliza hivyo ulikuwa umeziona wapi?
Hivyo ndo venye unaweza niambia mbele ya mzee surely Boni. Hivyo ndo venye unaweza sema.
Sasa
After mimi kukusaidia hiyo yote, kukupeleka kukuleta kwa nini?
mzee nimekosa. Nimekosa. Unajua kitu inaudhi hapa mzee ni
Hujakosa.
Nimewambia nitawasukuma huko na huyu mzee wenu, sikudanganyi.
mavazi. Kai.
Sipendi ujinga.
Kai.
Sasa ni nini unasema? Eti nilikuwa nimeziona wapi?
Kai Sara. Mzee huyu mtu anataka kukudharau.
Naweza mrudishia. Kumdharau nini?
Wewe unataka kichapo.
We kama ni wewe, tulikuwa tumekuja hapa hivi mission juu ya nini? Tunaenda kutetea shamba ya wenyewe. Uongo ama ukweli? Saa hii uko hapa hivi, instead tuende mission, mko hapa kwa kunigombanisha. Nguo zangu ziko na madhara gani kwa mission?
Hatuwezi enda mission ukiwa hivyo.
Hatuwezi, mzee hawezi hata mission akiwa hivyo, na wewe unajua ni sheria na ni amri. Eh.
Lazima uende ukiwa vizuri ndio uweze kuoneshana mfano mzuri kwa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Hiyo yenye unavaa.
Mi sioni maana ya hata sisikii vitu zenye mzee anaongea. Nimekwambia Boni, unaona nini? Kama bado unaendelea hivi kunijibishana na tuko kwa mission, utaona kama nimekuchukulia Lucky wako nimemrudisha kwa Mama Western. Aenda amkunywe damu vizuri.
Mimi niko hapa na niko na imani mtoto wangu sahii amekuwa protected na mzee sahii mimi tuko sawa.
Jikaze na imani yako.
Mambo kama ni mambo zako wewe ndio ufanye. Ukipata kichapo sio mimi.
Hakuna kichapo yenye mzee atanipea.
Yeah.
Kwani mzee mnanionanga aje? Kwa kila mission hamnitaki. Kwa kila mission hamnitaki. And yet Boni, wewe ni mimi ndo nilikuleta tu hapa hapa hivi kwa nani, kwa Danguro.
Hata kama ulinileta ndio watu uletwa, lakini sasa si kuko sawa. Ni nini unataka ingine?
Sijakata.
Ni nini unataka?
Sijakata. Ilikuwa tuende wapi mission? At the same time
Mzee huyu mtu anasumbua.
We, Sara. Sara.
ongea.
Sara.
Ongea.
Nimekuuliza tena, mbona kufuata maagizo ni ngumu kwako?
Kufuata maagizo aziniaje?
Vitu kidogo kama mavazi kufuata ni ngumu kwako.
Kufuata maagizo aziniaje sasa? Mnataka nifuate maagizo aziniaje?
Hauwezi vaa nguo nzuri.
Mnataka nifanye aje?
Bana wacha kujibu mzee hivyo.
Nimekuuliza wewe nao acha kunijibu Boni. Unaona nini unaweza fanya
Ah, mzee, mzee,
Ah, ah.
tupigane mbele ya mzee, sikudanganyi.
mzee, mbona huyu mtu anataka kunishika?
Unaweza fanya tupigane mbele ya mzee.
Mzee, hebu mpe kichapo, achana na mimi.
Haya, nipe kichapo kwani mimi ni wa kwenu?
Eh?
Anipe kichapo kwani mimi ni wa kwenu? Nakwambia tunaweza pigana mbele ya mzee.
Vaa nguo vizuri.
Nivae nguo vizuri kwani aje?
Na umekosa, na umekosa sana kunishika mbele ya mzee.
Okay, mnifanyie basi yes mzee.
Sara, unaendelea kufanya makosa tena na zaidi na zaidi.
Unataka kunishika mbele ya mzee?
Sasa mnataka nifanye aje? Kwa kila mission hamnitaki. Kwa kila mission hamnitaki. Nimekwambia Boni, wewe na utakuja kuregret pia mimi kwangu.
Okay, haina shida.
Sikudanganyi.
Ndio
Mtoto wako namrudisha huko.
Na usijaribu, usijaribu, usijaribu.
Na venye na mrudisha tunapanga deal na Mama Western. Sikudanganyi. Tunapanga deal na Mama Western.
Mimi wacha nikuache hapa na mzee. Mimi mzee usikie.
Unaniacha nikienda wapi?
Usikie venye mzee anasema. Mimi
Okay, ni sawa we enda.
We Sara, naona uko na kiburi sana, na hii kiburi yako nitaweza kuinyamazisha.
Yes mzee. Sasa kama mnitaki kwa kila mission, kwa kila mission, kama ni Boni anataka kunifaitisha na mimi, sasa mimi nitafanya aje?
Si ati hapana.